Mungu akamfunulia Ibrahim akamwambia anaenda kupima kiwango cha maasi ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu akatuma wale malaika wawili kushuka kule Sodoma na Gomora. Ile miji Biblia inasema ilikuwa kama Eden, ilikuwa ni mizuri. Sodoma na Gomora ilikuwa miji mibaya. Usifikiri kuwa ni miji mibaya Sodoma na Gomora. Biblia inasema ilikuwa kama Eden. Maana ilikuwa ni kuzuri. Lutu alipokaa kule hata hivyo wakati anagombana na Ibrahim, Biblia inasema alipoona kule chini aliona bonde la kijani, kuzuri, kuna nyasi za mifugo yake kwenda kule. Kwa alienda sehemu nzuri. Dhambi inavutia. Dhambi inavutia. Usifikiri dhambi haivutii, dhambi inavutia. Nenda kaangalie hizi kumbi zote za disco, niambie kama kuna kumbi hata moja ni chafu. Kaangalie zote zinavutia vutia, zina matata, zina kila kitu. Nenda huko disco uangalie huko kama utakutana na wanawake ambao ni wabaya. Kaangalie kama utakutana na wanaume ambao ni wabaya. Nenda kaangalie huko ufikiri ni sehemu ambazo ni mbaya. Ni sehemu zinazovutia. Dhambi siku zote shetani kaika inavutia, dhambi inavutia. Kwa hiyo ile miji ya Sodoma na Gomora ni miji ambayo ilikuwa inavutia, ilikuwa inafanana na Eden. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anafika pale anaenda katika mji, hiyo miji ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo kutokana na kwamba ilikuwa ni miji iliyoendelea, wazungu wanasema civilized, imeendelea sana kiasi cha kwamba inavutia watu wote, wawe wa kimungu wasio wa kimungu, kwa sababu Lutu alikuwa ni mtu wa kimungu, na yeye alipima akaona kule kuna uzuri, inavutia. Lutu akaenda kule chini, kumbe ndo miji ya maangamizi.